Kwa kweli niseme kwamba Nguza Viking alipoingia gerezani pamoja na wale wanaye wawili walitoka na mmoja ndio huyu ametoka jana, alikuwa na tabia nzuri sana. Huwezi kuamini mtu maarufu kama yule kule uraiani alivyokuwa na kufika gerezani na kufuata taratibu, kanuni na sheria za magereza. Nguza Viking baada ya mwaka mmoja tu, baada ya kuonekana kwamba tabia yake inakwenda vizuri, alipewa unyapara. Unyapara ndani ya gereza ni cheo kikubwa sana, cheo kikubwa ambacho Nguza alikitumikia mpaka jana anatoka, ndio amevuliwa ule unyapara ili aende uraiani. Alikuwa ni mtu ambaye anachanganyika na watu mle ndani ya gereza, na najua mle gerezani Ukonga watakuwa wamemisi sana. Alikuwa anatumbuiza sana, alikuwa na gitaa lake, mtoto anaimba, Nguza anapiga gitaa na kuimba. Wafungwa walikuwa kila Jumamosi na Jumapili au baada ya kazi wanaburudika sana. Nadhani kule ndani kuna simanzi, Nguza ametoka. Lakini hii ni hali ya kawaida ya maisha ambayo Nguza aliishi mle ndani, kwa kuonesha kwamba kama ni kosa amelitenda, amelitenda. Kwa hiyo kilichopo atumikie adhabu yake. Kwa hiyo akatumikia adhabu, na hadi jana Mheshimiwa Rais ameona kwamba amsamehe kwa kifungu cha katiba kama nilivyosema. Hizi taarifa hakuna popote zilipokuwepo. Hata mimi mkuu wa magereza mwenyewe taarifa nimeziona pale rais anaongea, kwa sababu rais huwezi kumpangia aongee nini. Kwa hiyo sasa wale walikuwa katika shughuli zao za kawaida. Papii ni mchezaji mzuri sana, ni kweli watakuwa wamemiss mchezaji wao wa mbele. Wakatolewa kwenye mpira, wakaambiwa nyinyi Mheshimiwa Rais amewasamehe. Hawakuamini mpaka na wao vile vile waliona kwenye vyombo vya habari, kwa sababu siku hizi ndani ya magereza kuna TV na vyombo vingine vya habari, waliona huko, lakini wafungwa hawakuamini kilichotokea jana.